Tunarudi kuweza kuangalia mjadala ambao ni wa riadha za dunia kule jijini Doha, Qatar, ambapo kuanzia jioni ya leo runinga Citizen na pamoja na Viusasa atakuwa anakupa nafasi ya kuweza kuona kinachoendelea kuanzia sasa hadi siku ile ya Jumapili, na pia Jumapili tutakuwa tunakuletea moja kwa moja mbio zile za Berlin Marathon. Tuje katika mjadala ambao tunaozungumzia kuhusiana na maandalizi yetu kabla ya kuweza kuangalia jinsi ambavyo Qatar imeweza kujiandaa. Maanake tumeweza kuona Michael Kinjana akiweza kutuonesha picha za maandalizi, miundo msingi, viwanja, onyesha wazi kwamba kule hakuna kisingizio. Labda tusubiri tu ya Mwenyezi Mungu ambao ni hali ya hewa, lakini kija katika miundo msingi wameweza kuifanya vizuri zaidi. Tuje katika hizi mbio za mita 5000. Tumezungumza kuhusu masuala ya mbio za mita 10,000, ameweza kuzungumza changamoto zilizopo. Twende kwa mbio za mita 5000 na timu ambayo imeweza kwenda kule. Kibet, mnamzungumziaje?
Kwa kweli Rashid, ni swala ambalo nilikuwa nazungumza na mwandishi wetu mmoja aitwa Gilbert Kiprotich, nikimueleza vile ambavyo nilihuzunika kwa sababu ya sheria ambazo zimewekwa na mwavuli wa riadha duniani IAAF. Itachukua muda kidogo tuzoee kusema World Athletics, maana ni juzi tu umebadilisha. Na ni kwamba wamesema kwamba mpaka uwe na kupimwa kwa kama umetumia dawa zile ambazo zimeharamishwa mara nje katika zile wanasema out of competition, na wajua mikakati mingi sana ambayo inafaa. Sasa kuna kundi la wanariadha ambao huwa ni nyota hapa nchini Kenya liliwekwa na ile ADAK, wakawa wanawatathmini kama labda wakosa, wakapimwa mara kadhaa na ikawa ni lazima upimwe mara tatu kabla ya ule mchujo. Sasa mkosi mkubwa sana kwa Kenya ni kwamba yule kijana Kibet ambaye alishinda katika mbio za mita 5,000 zile, ni kwamba yeye hataenda kushiriki kwa sababu yeye hakuwa amepimwa. Aliyemrudi ambaye alikuwa nafasi ya pili ambaye ni Simiyu pia hataenda kule. Tuna kina Kimeli ambao wamekwenda. Inakwambia kwamba ni pigo kubwa sana wakati ambapo unajua kwamba the best and the second best hawaendi kwa sababu ya kutopimwa. Sasa unashangaa hivi Rashid, jukumu, swali ambalo ni kubwa ni kwamba jukumu la kupimwa kwa mwanariadha ni la nani?
Manake ni mjadala, kuuliza hilo swali ni mjadala kwa sababu kuna watu wengi wamesema kwamba kuweza kukosekana kwa Michael Kibet kule moja kwa moja kwamba kuna uwezekano pia tukaikosa hiyo nishani ya dhahabu.
Maana si yeye mwenyewe atokee aende akapimwe. Bila shaka na swala nzito hapa ni kwamba kwa sababu ukiangalia iwapo kungekuwa na siku ambayo imewekwa rasmi kwamba watafaa kupimwa siku hii akosekane, ingekuwa ni makosa. Lakini yule kijana mdogo miaka ambayo ni 20 ndiye anafaa sasa kuingia katika lile jukwaa. Tulimuona kule upande wa Musanze Rwanda wakati wa mbio za shule za upili kama mwaka mmoja miwili imepita hivi akifana sana. Inakwambia kwamba kama yeye ndiye bora katika mbio hizi, tunafaa tumpeleke yeye na Simiyu. Kwa hivyo tukiwakosa tayari, najiuliza atakuwa na keti vipi akiangalia zile mbio zikifanyika kama tutakuwa tunapoteza katika hizo mbio. Umetangaza, umesema vizuri sana kuhusiana na kina Limo waliofanya enzi hizo kule upande wa Helsinki. Ni kitambo sana tangu tushinde pale. Akaja Mo Farah akawa anasumbua sana pale. Bekele zake akawa anasumbua sana. Safari hiyo kati ambapo labda tumepata mwanya tunaweza tukapiga vizuri, tunashindwa.
Mtu wa kuweza kusema kwamba
Nadhani kwamba ni changamoto kubwa sana kwa AK.
na wakulaumiwa hapo, wakulaumiwa maana kuna japo hapo labda pengine kwa dakika moja kabla ya mapumziko mafupi, wakulaumiwa ni nani kwa kina Michael?
Ndio.
Kama ambavyo tulivyosema, mwanariadha yupo, hamjamuita akakataa, amekuja hajapimwa na anakosa kushiriki mbio kama hizi ambazo ni ndoto ya kila mwanariadha kuweza kushiriki katika jukwaa kama lile. Wakulaumiwa ni nani? Ni kocha wake, ukiwa ni shirikisho?
Nafikiri ni jambo ambalo kwamba ni tete, maanake linahusisha watu wengi sana, kwa sababu kuna wakati fulani ambapo kwamba alikuwa tukifanya mahojiano, nafikiri alikuwa ni Ouma, mojawapo ya makocha ambao kuna kambi za wanariadha, na anasema kwamba kama mwanariadha unaweza tu amka asubuhi hivi na mbao lete sampuli, labda ni sampuli ya mkojo, alafu kisha ukapatikana kwa mbao lete sampuli, alafu zikawa haziwiani. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza patikana labda na hatia kama ile. Kwa hiyo nafikiri hata vyakula pia unaweza kuwa kuna vyakula ambavyo unavitumia ama mtindo vile vile pia wa maisha, lifestyle, ambao kwamba unaambiwa kwamba wewe umezoea hivi, lakini unaambiwa kwamba hii imepigwa marufuku, kwamba hairuhusiwi. Kwa hiyo nafikiri jambo kubwa zaidi ni vile vile pia ADAK ambayo iko chini ya Rugut, ambaye kwamba ni afisa mkuu wa kitengo kile, kuona ya kwamba mikakati inawekwa. Maanake kusema kweli Rashid, ukilaumu labda useme kwamba ni kocha, inaweza kuwa kocha anataka matokeo haraka, anataka angalau uweze kutumia hizo dawa ndio timu misuli, ndio kivunja rekodi kule pia anapata mgao wake. Kwa hiyo
Labda kwa upesi sana Rashid, hapo ukiangalia hapo kuna wahusika watatu kwa upesi sana.
ndio
Wahusika wa ambao ni Federation ya AK, kuna wahusika ambao ni wa ADAK alivyosema kina Jafta Rugut, na kuna wahusika ambao ni mwanariadha mwenyewe na kocha.
mwanariadha.
Kila mwanariadha ataenda kwa mbio za mchujo kama anataka kushiriki
Maanake kocha atakana aweze kujua utaratibu uliopo. Kwa kama wewe unaona kwamba muda unasonga, uliza, tuma barua kwamba kuna tumeenda kwa mchujo, lakini ule utaratibu ni kwamba takana tuweze kuwa mwanariadha wangu ameweza kupimwa kwa muda fulani.
uliopo. Na mimi nitasema hivi kwa upesi kwamba kwa sababu tunataka tuwakilishwe na wale bora zaidi.
Naam.
Ule mwavuli, ile idadi, kwa sababu imagine kuna watu wamewekwa kwamba Rashid ako miongoni mwa wale watu wazuri, kwa hivyo apimwe mara nyingi, ikifika time asonge.
Alafu kuna swala moja ambalo nataka muweze kulitafakari kwamba wakati ramani ya dunia ya riadha, hizi riadha za dunia zinajua wazi kwamba wapo wachezaji kama wanariadha kama kina Michael Kibet na wapo Watafuatilia wajue kwa nini wataweza kuambia kwamba hakuweza kupimwa. Hili pia uone kwamba linaweza shinikizo kwa wanariadha wote kutizamwa tofauti katika mbio hizi za Doha Qatar.
Mwanzo is a no different, pana utamu sana.
Shikilia, tutakuja tuweze kuzungumza baada ya muda usiokuwa mrefu kwamba makosa ambayo tumeweza kuyafanya sisi huenda yakafanya dunia nzima ikatuangalia kimakosa na tukatoa shinikizo kubwa sana kwa wanariadha wetu kuweza kutizamwa kwa madai ya kwamba huenda, kwa sababu kama nyinyi wenyewe kama taifa mmeshindwa, je huku muaminiwe msiaminiwe,